Wa misikiti kwamba namna gani kuendeleza hauza zetu na madrasa zetu, otherwise watoto wetu watapotea. Watoto wetu akina mama wengi sana hawasomi madrasa, wakishamaliza darasa la saba ndio amemaliza elimu. Sio sawa. Elimu haina mwisho, elimu ni bahari, kila unapozamia bado bahari inaendelea kutafuta elimu. Utaona mashekhe wetu Sheikh Kisiwa, Sheikh Shaban na mashekhe wengi mpaka leo utawasikia, tafutie kitabu hiki tunataka kusoma, tafutie vitabu hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kujua zaidi. Kwa hivyo watoto wetu tunawamaliza darasa la saba, wakimaliza ndio wamemaliza, hawataki kwenda hauza, hawataki kwenda madrasa, hawataki kwenda wapi, wanabakia kuzurura. Na msichana akisoma basi hata akishaolewa anaweza akamwangalia bwanake, akawaangalia watoto, hata akawafundisha nyumbani. Lakini ikiwa watoto wetu, madada zetu hawasomi, hawapate elimu ya dini, tutawapoteza watoto wetu wote. Watoto watakuwa hawana malengo, hawana busara katika kuendeleza dini yake anayosoma. Lazima tuwe nayo ari ya kwamba sisi tumepata hii dini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bure. Hakuna mtu amekwenda kupigana, hakuna mtu ameenda kuuawa. Tumepata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alifanya jihad na alikuwa hajapigana kwanza, alisema kwanza lazima aoneshe akhlaq yake. Katika miaka 23, katika ile mwendo wake, katika akhlaki zake, watu walimpenda na walibadilika. Lakini sisi tumepata hii Uislamu bure. Kina Bilal walikuwa wameteswa, walipata shida sana, lakini walikamata ile ile ahad ahad, la ilaha illa Allah, hawakubadilika. Sisi hatujapata shida ya aina hiyo kama hiyo, tuko na raha. Tumeambiwa tusemeni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tutaenda peponi. Msemeni Mtume. Sasa tutakwenda peponi vipi? Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni peponi? La, kuna sharti wa shurutiha, na sharti yake kubwa sana ni kwamba tuisome Qur'ani, tufate maelekezo, ndio tutakwenda peponi. Kwa hiyo tusiwe na tamaa kwamba mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni moja kwa moja peponi. Hiyo haipo. Lazima ufanye kheri, usome Qur'ani, ufanye ibada, umtukuze Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amechukua jukumu la kutuongoza sisi. Leo sisi Qur'ani tumeiacha mahjura, watu hawasomi Qur'ani. Na nilizungumza mwaka jana kwamba jamani, watoto wetu wasichana wanataka kuolewa, wavulana wanataka kuoa. Nafikiri hata tumezungumza mwaka jana, sijui kama ile kamati imeundwa au haikuundwa. Tumesema kwamba jamani, tengenezeni kamati ya kuweza kuwasaidia watoto wetu. Leo watoto wetu hawawezi kuolewa kwa sababu wanataka keki iliyokuwa na mnara kama huu, ndio ikatwe keki, ndio ifanyiwe harusi, au cha pilao itengenezwe. Sasa hivi maiti angalieni, bado na sisi Waislamu alhamdulillah bado hatuja, lakini maiti anatembezwa kwenye gari nzuri, inawekwa maua, inakodishwa shilingi 500,000 au 600, maiti anaingizwa katika gari. Sasa jamani, mimi nikifa hapa kama mtasema msinzike kwa sababu sijapata gari nzuri. Tusifuate vitu ambavyo watu wanavyofanya, tufanye vitu ambavyo sisi tunaweza kuvifanya. Leo unataka kufanya birthday, unatafuta magari, unatembezwa, unafanywa mambo mengi, unapoteza pesa pale. Msichana anataka kuolewa, anashindwa kuolewa kwa sababu hana gari nzuri. Akishasomewa ndoa aingizwe kwenye gari nzuri, hakuna. Au anataka nguo nzuri, anataka dhahabu, anataka. Hatutoweza kuendelea ikiwa kila kitu tunategemea kuangalia mwenzako. Ruka na mbao uliokuwa nayo. Nimelisema mwaka jana maneno hayo na ninasema leo tena, turuke kwa vile mbawa niliyokuwa nayo mimi, usitegemee mbawa ya mwenzako. Kwa hivyo naomba tena kwamba watoto wetu wakina mama wanataka kuolewa, kina dada wanataka kuolewa, watafutiwe njama ya kuweza kuwastiri hawa watoto wetu.
Wavulana ambao wanataka kuoa, itengenezwe njama ambayo waweze kuoa. Kwa nini hatuwezi kufanya vitu kama hivi tukaweza tukawasitiri watoto wetu? Leo wanakaa mtoto mpaka miaka 35 au 40 hajaolewa, halafu unasema kwamba ataposwa. Ataposwa mwaka gani? Saleni Mtume. Hii ni kusikitika, sio ya kufuraha. Sisi tuko hapa kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleni Mtume. Lakini vitendo vyetu havipo kwenye vile ambavyo Mtume anapotaka. Talaka zinakwenda kila siku kwa sababu za simu hizi za upuzi wetu hizi. Masimu haya nyumba ngapi zimeshavunjika? Tuwe na akhlaki nzuri, tuwe na tabia nzuri, tumsikilize kiongozi wetu wa nchi. Kama nilivyosema kwamba ametuambia kwamba tuache kunywa dawa za kulevya, tuache kule birungi, tuache bangi, tuache pombe. Haya yote tumeshaambiwa na Qur'ani imeshatuambia, na bado serikali pia inatuambia. Kwa hivyo jaribu tufate viongozi wetu wa nchi pia kwamba vitu vinavyokatazwa vikatazike na watu wafate. Leo ukiangalia ndugu zangu, natembea vijijini sana, tunaona kwamba watu hawapo katika fursa ya kwenda kufanya ibada. Watu wamekaa ovyo ovyo nje, wamekaa wanapiga soga, hakuna maendeleo. Sisi Waislamu tutakuwa kila siku tunaambiwa kwamba sisi ni watu wa nyuma. Sisi Waislamu tuna akili nzuri, tuna elimu nzuri, lakini hatutaki kuvitenda. Lazima tufanye kwa vitendo. Ikiwa tutakuwa tunajisomea na tunaweka pembeni, tunaona kwamba sasa tumekuwa Waislamu. Hapana, bila amal haina faida. Kama sisi tunavyoambiwa kwamba tuswali, swala ni wajibu mara tano, sala tano ni wajibu, lakini pia Qur'ani inasema wailun lilmusallin, wale ambao wanaosali. Kwa nini wanaambiwa wail? Kwa sababu ikishapigwa mwadhini mtu anasema nitakwenda kusali baadaye, anafanya dharau, haendi wakati ule ule. Wewe una hakika gani kwamba utapotoka baada ya muda utakuwa hai? Hakuna mtu anajua wakati gani atakufa. Leo wangapi mwaka jana walikuwepo na sisi, leo hawapo, wameshaondoka. Je, sisi tulioko hapa, kwa nini hatuchukui fursa ya kusimamisha sala zetu tano kwa wakati na katika jamaa? Tumepoteza kabisa malengo. Ijumaa ndio sala yetu, mwezi wa Ramadhani ndio Qurani yetu. Ndugu zangu, kuna kuzungumza ni mengi sana, kuna sihiana pamoja ni mengi sana, na ninasihi nafsi yangu na nataka tupate faida katika siku hii ya baraka ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba sana tushirikiane, tutengeneze amani yetu, tutengeneze mapenzi yetu kwa imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuna matatizo ya maji, tumemsikia kiongozi hapa, maji kuna shida, matibabu kuna shida, elimu leo tumeambiwa serikali imefanya free kuanzia nursery mpaka form 4, bado watu hawataki kusoma. Kwa hivyo tufanye jitihada ya kusoma na kuwasomesha watoto wetu ili tuweze kupata maendeleo. Bila kuwasomesha, bila kuchukua jitihada ya wazazi, itakwisha, watoto hawatosoma. Na mwisho kabisa, watoto wetu vijana wanazaa, wakishaoa wamezaa, wanamchukua mtoto wanampeleka kwa bibi Kondoa kule au sijui Karatu au Mbuguni. Yeye yuko wapi? Yuko Morogoro, anafanya kazi. Bibi anahangaika kuchunga mtoto, mke wake yuko Arusha, yeye yuko Karatu. Hakuna habari kwamba mtoto wake analelewa vipi, ana shida gani. Tumekwenda katika kijiji kimoja, sitaki kusema jina, tumemkuta bibi anasema, mwanangu, nalea hawa wajukuu hao. Mtoto wala hajaja kumwangalia watoto wake, wala sijui wala hasalimii. Tumekuwa watu wabaya, tumewasahau wazee. Wazee ndiyo dira yetu, wazee ndo neema yetu, wazee ndo baraka zetu. Leo vijana hawataki kuangalia wazee. Leo vijana wamewatupa wazazi wao. Baba anakuwa taabani miaka 80 amekaa nyumbani, hana wa kusaidiwa. Mama taabani, Anawekewa mjukuu amlee, yeye anastarehe huko mjini kwenye muziki, kwenye mapombe.